Kitabu hii ya Biblia hii ya akina Musa, Ibrahim, Waislamu wanaisoma. Ni kweli?
Ndio.
Ni kweli.
Yesu Kristo hapa
Yesu Kristo kwa Waislamu ni Muhammad.
hapana. Unaona sasa hakuna kitu kizuri kama kuuliza Yesu Kristo. We tulia bana. Yesu Kristo siye Muhammad.
Sio kusema hivyo, nimesema hivi kwa Waislamu wanasemanga hivi, yani kama vile sisi Wakristiano tunasemanga, hebu tuongee polepole juu tupatane.
Kuna Muhammad.
Kuna Yesu Kristo.
Ndio.
Sisi Wakristiano tunaamini hivyo. Haya, nao Waislamu waamini Muhammad ni kama Yesu Kristo kwao.
Hapana, ni kwamba katika Uislamu tunaamini kuna Yesu na kuna Muhammad. Hebu sikiliza andiko kwanza, imani ya Waislamu hii ni katika nguzo ya imani, Qurani 2:136.
Na hawa wawili nikimalizia, hawa wawili Muhammad na Yesu Kristo, nani mwana wa Mungu?
Nitakujibu. Nitakujibu. 2:136 kwanza.
Semeni nyinyi Waislamu,
Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu,
waambie Mayahudi na Manasara,
tuambie Mayahudi na Wakristo.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kwanza katika nguzo kubwa ya imani ndio unaamini Mungu. Waislamu hatuabudu Muhammad kama wengine vile huwa wanasema ithiramu rihoyaga Muhammad na Muhammad arumirwo ni nguruwe nikio matarĩaga nguruwe. Hiyo ni matusi, sio ushahidi.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Tunaamini Ibrahimu,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili,
tunaamini Ishmaeli, Isaka tunamwamini, Yakubu tunamwamini, na kizazi cha Nabii Yakubu tunakiamini.
Isaka, Yakubu na kizazi chake Yakubu, na waliopewa Musa
Tunamwamini Musa pamoja na Taurati, na Isa ambaye ni Bwana Yesu tunamwamini pamoja na Injili,
na Isa, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
na pia yale yaliyopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Hatutofautishi baina yote katika hao,
Hatuna tofauti ya Muhammad na Yesu na Ibrahimu na Daudi.
wote tunawaamini
Hawa manabii wote tunawaamini
na sisi tumenyenyekea kwake.
na sisi tunanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio utakuta Qur'ani imetaja Yesu, lakini imemtaja Yesu vipi? 3:45 Qur'ani. Sikiliza Yesu ndani ya Qur'ani.
3:45.
Ndio.
Akumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu.
E Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu anakupa habari njema Mariamu za kuzaa mtoto bila ya mwanaume.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa,
Bali huyo mtoto tamzaa kwa tamko la Mwenyezi Mungu na kukuambia zaa,
ukazaa pasina kuingiliwa.
ukazaa pasina kuingiliwa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Jina la huyu mtoto ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
mwenye heshima katika dunia na akhera,
mwenye heshima katika dunia na akhera.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Unasikia? Qur'ani inasema Yesu atakuwa Mesaya.
Nimesikia.
Kwanza ni Kristo, the anointed one. Tena mwenye heshima hapa duniani na ahera kule mbinguni ni miongoni mwa waliopelekwa mbele la Mungu. Huyo ni Yesu. Yesu anatajwa peke yake na Muhammad peke yake. Yesu ametajwa ndani wako tofauti.
Wako tofauti yani, sawa.
Yesu ametajwa ndani ya Qur'ani kwa jina mara 25. Na ndiye amezungumziwa zaidi ndani ya Qur'ani. Muhammad naye ni nani? Twende 41:6 Qur'ani.
41:6 Qur'ani.
Ndio.
Inasema hivi, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
41:6 Qur'ani.
41:6.
Naam.
Sema bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi,
Kwanza Muhammad ni binadamu kama sisi. Sio Mungu, si malaika. Ni mtu kama nyinyi.
ninaletea wahi inafunuliwa kwangu
Isipokuwa Muhammad yako na tofauti, analetewa wahi, ni araguũrĩrio. Nĩ kũguũrĩrio araguũrĩrio nĩ Ngai, na ithuĩ tũtiguũragĩrio. To ũrĩa ũguũragĩrio nĩ mũrekio wa Ngai kana mũtũmwo wa Ngai.
Ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Na ninafunuliwa ya kwamba Mungu wenyu ni Mungu mmoja tu. Kwa hivyo Muhammad ni mtu kama sisi, lakini ni mtume wa Mungu. Yesu vile vile ni mtume wa Mungu, na pia alikuwa ni mtu kama sisi. 8:40 Yohana. Usije pengine ukatofautisha ukasema oh, ikiwa Muhammad ni mtu, Yesu si mtu. Hata Yesu alikuwa binadamu maumbile yake, lakini ni katika mitume wakubwa wa Mungu.
Soma 8:40 Yohana.
8:40 Yohana.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasema nini?
8:40. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
Mtu.
Mimi mtu mũranjaria kũnjũraga niĩ mũndũ.
Ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Ũrĩa ndĩmwĩrĩte ma.
Niliyosikia kwa Mungu.
Marĩa njiguĩte kũrĩ Ngai. Kwa hivyo Yesu na Muhammad ni watu, lakini ni mitume wa Mungu, sio kama sisi, wanatofautiana na sisi. Na ukaniuliza kati ya Yesu na Muhammad nani mwana wa Mungu? Sasa kwa hilo swali hakuna mwana wa Mungu, maana Mungu hazai wala hazaliwi. Mzuri sana. Mzuri sana.
Unaweza sema.
Hata na wewe unaweza sema.
Unadanganya watu ati Mungu hazai.
Mungu hazai. Avade Mungu hazai, hazai wala hazaliwi. Hazaliwi.
Wewe umeona Mungu?
Mimi sijaona Mungu haonekani.
Mungu haonekani, Mungu ni spirit.
Sasa
God is omnipotent, God is omnipresent, God is everywhere, God is capable of doing anything.
Hiyo unasema ni kweli kabisa.
Mungu anaona bila macho. Mungu aliumba hii ulimwengu na mdomo.
Ni kabisa.
Ile kitu ambaye Kidogo.
hiyo maneno yako ni kweli.
Ile kitu imesemekana Mungu ndiye alifanya. Usipingane naye kwa sababu si lazima uone na macho yako wala usikie kwa masikio.
Kabisa.
But God is omnipresent.
Kabisa.
Mwana wa Mungu ambaye anaitwa Yesu.
Hapo sasa ndipo imani zinapitana.
Huyo siku huyo hakuumbwa, alizaliwa na Mungu mwenyewe Baba. Baba ndiye alimzaa.
Kuna andiko katika Biblia bado.
Hiyo iko katika imani ya waumini.
Sisi tunapenda kusoma maandiko.
Tunapenda kusoma hii Biblia yenu.
Si yetu.
Ngoja kidogo, hapana. Kuna mahali nilikuta haijaandikwa kama ile Biblia huwa tunasoma.
Ni the same.
Hapana.
Hii ni Biblia ile unasoma.
Toa aya moja, toa aya moja uangalie kama iko sawa.
Ni sawa.
Hebu somea Avade 3:16 Yohana. Hebu sikiliza.
Hiyo nitakwambia na mdomo. Yohana 3:16. For God so loved the world.
Sasa sikiliza kwa hii.
Begotten son. Begotten means the only son. The only. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwana wake wa pekee ili kila muaminie asihukumiwe bali atapata uzima wa milele.
Mimi sikatai. Avade ameenda. Haya sawa, tunashukuru. Tunafurahi pia kusikia Avade anajua neno, na japokuwa ameondoka tungeweza kuelimika na yeye zaidi. Maana hili ni neno la Mwenyezi Mungu na lazima lipelekwe popote. Hapa tuko katika mji wa Endarasha, hapa ni Kieni constituency, tukiwa katika kaunti ya Nyeri. Ndugu yangu, naweza kuwa na swali tunapoondoka?
Sina swali hata moja.
Na maneno haya yetu umeyasikiaje?
Nimeyapokea vyema sana.
Ni mazuri sana.
Ni mazuri.
Karibuni sana. Unaonaje Mungu akijalia tupate msikiti hapa?
Naona hiyo mambo itakuwa mzuri.
Ndio.
Watu watakuwa wameelimika zaidi.
Sawa sawa. So tukipata msikiti hapa watu wataelimika zaidi, na insha Allah tunaomba siku moja ipatikaniwe msikiti katika mji huu wa Endarasha. Naam.
Wajua mtu anakuwa mkumbavu kwa nini?
Naam.
Kwa lile usilolijua.
Ndio.
Ukilijua neno linakuelimisha.
Ndio.
Lakini ukiwa bado hujalipata unakuanga tu kumbavu ya hiyo neno.
Ndio.
Wajua mjinga nani? Ni yule asiyejua jambo la maana ya jambo.
neno, Ndio.
Lakini yule anjuae akalikataa, huyo naye ndiye mjinga zaidi. Juu amejua na akajua njia na maana ya hiyo, lakini akakataa. Sawa. Lakini yule asiyejua, hajasikia hata kwa masikio yake, hajaona hata kwa macho yake, hajanusa hata kwa pua, huyo huwezi kumhukumu.
Ni kweli.
Juu hajui.
Kabisa kabisa.
Asiyejua huyo ni kumbavu ya asiyejua.
Ndio, ndio. Haya, sawa, tunashukuru sana. Tuko hapa Endarasha tunapotembea
tena. Hiyo maneno ni sawa.
Tunafika kutembelea ndugu zetu wengine. Mzee, lakini neno umeonaje? Tumefanya vizuri kutembea huku.
Umeilinganisha nikaiona vile nimeiona.
Ni tumefanya vizuri kutembea huku.
Watu waelimishwe juu. Ukishinda ukila tunda moja kani embe italeta magonjwa.
So lazima kule matunda tofauti tofauti.
Kuliko
Niko ujia. Ithuĩ Aithĩramu.
Yake mahe.
Eni. Huyo mama.
Haya, sawa.
Mama
Wale wengine walikuwa wataka kupiga yule bibi na mawe, wakasemwa ule hajawahi kufanya makosa au dhambi, achukue wa kwanza basi.
Ndio. So
kwa hivyo ni kama hivyo tu, nyakati zile na hizi zinapelekana tu, hakuna shida. Kwa hivyo tukimaliza nitakuongelesha, hakuna shida. Hakuna shida.
Unajua mama ameongea vibaya huyo mama ambaye ameondoka, anasema subiri kwanza, anasema huyo mama kwamba ati ndugu mzee wetu anaweza jikuta kwa shetani, na yeye mama ndiye ako kwa shetani, kwa sababu mama mwenyewe ako kichwa wazi, na Biblia inasema wanawake wafunike kichwa, so yeye ndiye yuko kwa shetani, na tunamwombea Mungu amuongoze amtoe kwa shetani.
Hata mimi ameongea ukweli. Mwenye mate haikosi ya kusema.
Sema amen.
Amen.
Oh, tunashukuru sana. Tunatembea kwenda kuongea na wengine katika maeneo haya ya Endarasha.
Enda kuhubiria, sio wengi watakupata vile unavyosema mara ya kwanza.
Ndio.
Ni wachache.
Ndio.
Lakini baadaye walio wengi ndio watakufuata. Na hiyo ni
Asante sana mzee wangu, barikiwe. Barikiwe.
Wakati alianza juu nishasoma hiyo kitabu, alikuwa na watu kaa 5 6 hivi. Lakini kabla ya mwaka 1 2 3 4 30 hivi alikuwa na mamilioni ya wafuasi Na mabilioni.
Na sasa ako na mabilioni. Sasa.
Juu sio lazima tiniseme mahali mimi naendaga sipo ndipo mazuri, nitafikishwa mbinguni juu niko mahali ya pale. Mahali unafuata na uaminio wako ndio utakufikisha mahali utapopumzika kabla ya kuondoka hapa duniani. Hatuishi hapa lakini kwa muda, lakini kuna mahali tutakuwa. Kila uaminio ndio itakufikisha mahali wewe utakavyo.
Hayo ni maneno ya dhahabu hayo. Maneno uliyozungumza mzee yanafaa kuandikwa na wino wa dhahabu, kwa sababu ni maneno mazuri na makubwa sana. Mungu akubariki.
Nishatembea mimi bana.
Asante.